Bila shaka ukiandaa listi ya wasanii 10 kutokea katika muziki wa Bongo Flava ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, katika listi yako halitokosekana jina la Harmonize. Bila shaka Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao katika muziki wa Bongo Flava wamekuwa na mafanikio makubwa sana tangia walipoanza muziki chini ya uongozi wa WCB hadi kufikia hatua ya kuweza kufungua lebo yake na kuweza kujiongoza mwenyewe katika ramani ya muziki. Na kitu kikubwa ambacho Harmonize bila shaka anaendelea kujivunia nacho ni kuweza kumiliki lebo yake binafsi, lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa, kuweza kumiliki lebo yake na kuweza kuwasimamia wasanii tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na lebo yake ilishawasimamia wasanii tofauti, na kwa sasa msanii pekee ambaye amesalia katika lebo ya Konde Gang ni Ibra, au unaweza kumuita Chinga. Sasa kitu kikubwa hivi sasa ambacho kimeweza kumrejesha Harmonize katika headline za mitandao mbalimbali ni kuweza kushare video fupi katika ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, zikimwonyesha video akiwa katika gari lake pamoja na timu yake wakiwa wameingia katika mitaa tofauti ya jiji la Dar es Salaam na kisha kuweza kuwagaia mashabiki vitita vya pesa. Bila shaka hii video huenda ikawa tayari umeshaiona au bado pia ikawa haujaiona pia vile vile. Na ni kitu ambacho watu wengi sana wamefurahi na wameweza kupenda sana Harmonize, kitu ambacho wameweza kukifanya kuweza kuwakumbuka mashabiki. Lakini tunafahamu bado pia tupo katika mfungo wa Ramadhani na huenda anatoa ni kama sadaka kwake. Nimekuambia watu wamependa hichi ambacho Harmonize ameweza kukifanya, kuweza kuwakumbuka watu mbalimbali, hususan zaidi amepita ile mitaa ya Uswazi kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka watu wa kipato cha chini. Wacha niipitie baadhi ya comment ili uweze kufahamu baadhi ya watu jinsi ambavyo wameweza kuweka mitazamo yao kuhusiana na hichi Harmonize ambacho ameweza kukifanya, kuweza kuingia mitaani na kisha kuweza kugawa pesa kwa mashabiki na wananchi wa kipato cha chini. Kuna mshikaji hapa anaitwa Hunterman ameandika, nisipokuwa chawa wa Harmonize huu mwaka nikamatwe. Huyu mwingine anasema Harmonize anajua kuigiza vizuri na hawa dada amewapanga ili aonekane anatoa misaada, lakini wabongo tumeshtukia. Huyu mwingine ameandika, huyo dada mbona alikuwa anatetemeka kiasi chote hicho, ushamba tu, alafu ameweka emoji ya kucheka. Na kila mmoja ametoa mtazamo wake kwa uono wake. Endelea kusalia na Nyera Media, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.
Look at her sister una t-shirt all over. Show them closer. So I'm about to surprise her. Hey, mambo. Umemvaa Konde Boy? Hey, hey, hey. Ah, ah. Umenunua shilingi ngapi hiyo? Umenunua shilingi ngapi? Eh. Haya, ongeza na hiyo. Thank you. Thank you. Bye. Bye.